Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mikocheni, Dar es Salaam, ambapo mashindano ya Samia Cup yanafanyika 2026. Kushoto kwangu yupo Abigail Dua, moja kati ya mwanadada ambaye ametrend kwenye mitandao ya kijamii kwa staili yake ya kipekee ya uchezaji. Abi, mambo?
Poa, habari yako?
Nzuri, mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Nimekuona hapa Samia Cup nikawa nawaza kwamba Abi siku hizi naye anacheza mpira, imekuwaje?
Amna, nimekuja tu kushabikia timu yangu
Unashabikia timu gani hapa?
ya Kombolela.
Ah, kwenye Kombolela nayo nampenda, hasa unapenda kumfuatilia. Ah, si huyu anaua kwenye sini zake, huyu hatari
Nampenda na niliko Bisi.
kabisa. Ushawahi kutamani kuwa mwigizaji maybe?
Ah, nishawahi kwa sababu ni kitu nakipenda kuwa mwigizaji.
Okay, tuje sasa kwa Abigail Dua ambaye sisi wote tumemfahamu kupitia mitandao ya kijamii kwa staili yake ya tofauti ya kucheza. Naomba uniambie ilikuwaje ukabuni ile staili ya kucheza? Je, au ndo uko hivyo hivyo?
Eti nipo hivyo hivyo. Amna. Ni kuna namna tu nilikuwa nacheza nacheza. Katika uchezaji huu nilokuwa nacheza nikawa kama vile nanyambulika, maana hii staili nilikuwa napenda sana kuifanyia nyumbani. Kwa hiyo nikiifanya nyumbani wanacheka, wanafurahi. Siku nikapata show, nilipopata show nikapanda, ilikuwa hapo hapo Amel pale, ilikuwa Saidi Saidi.
Wapi huko? Yeah.
Nikapanda nikaingilia na staili ikawaka, nikaona kai na kitu, nikapata show nyingine Cheka Kisomi, nikapandia hii ikawaka, nikaona ina kitu, ndo nikaanza kushuti, nikaposti mtandaoni, ndo hivyo hadi kuiona na kuitambua.
Connection ilikuwa vipi sasa, yani ya wewe kutoka kufanya kucheza kama comedy tu nyumbani na watu wa nyumbani wanafurahi mpaka kwenda kwa Saidi Saidi kwenye stage? Natamani kufahamu connection ilikuwa vipi pale.
Ah, connection. Mimi ni upcoming stand up comedy.
Ah, yani ulimfikiaje Saidi Saidi mpaka kwenye stage?
Si upcoming kwa Cheka tu.
Okay, kwa kumbe huko kwa Koi muda mrefu.
Sio muda mrefu sana. Sio muda mrefu sana.
Ah, kumbe unachekesha pia.
Ndio hivyo tunachekesha pia.
Okay, anatamani kufahamu familia yako inazungumziaje kuhusiana na staili yako, kwa sababu kwenye mitandao tukiangalia kuna ambao wanafurahia kweli kweli staili ambayo unaicheza na kuna wengine unajua, si unajua binadamu wengine wanachukulia mbona kama udada anataka kuchizika. Kwanza tuanzie kwa familia yako, wanachukuliaje hilo swala la wewe kuposti mtandaoni uko unacheza staili hiyo?
Kikubwa mimi nachomshukuru Mungu, familia yangu kwa ujumla wameipokea na wanaichukulia kama kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo wanasapoti kila kitu, muda, nauli, wananisapoti. Kwa hiyo nashukuru Mungu wametambua hichi nachofanya ni kazi kama kazi zingine, ingawa watu wanaweza wakaongea katika safari, sio wote watakao kuunga mkono, wapo watakao kuvunja moyo na sio wote watakao kupenda, wapo watakao kuchukia. Kwa hiyo mimi wazazi wangu wananisapoti, wananiambia mwanangu fanya kazi. Hivyo.
Comment gani ambayo ilikukata kabisa uliisoma mtandaoni kuhusiana na kitu ambacho unakifanya?
Mimi kwa upande wa comment hazijawahi kunikata kwa sababu nilivyoanza hivi nilijitoa. Nilijitoa kukutana na kitu chochote na kupambana na kitu chochote kibaya kitakachotokea. Kwa hiyo mimi nikiona comment mbaya imenidhihaki, mimi naipotezea kwa sababu ni fungu nilochagua, lazima nikutane na vitu vizuri na vitu vibaya pia.
Okay, Abi, kuna mashabiki zako wanakuangalia hapo na kuna wengine wanatamani kufahamu bwana star wao yuko single, ana mtu au yuko vipi?
Mimi nipo single.
Kwa nini jamani, jina lote hilo uwe single wapi? Au unatupanga ndugu yangu?
Hamna, mimi bado mdogo kama unavyojua.
Kwani una miaka mingapi?
Sasa miaka hapo bwana, lakini elewa hivyo.
Ni kwamba shida nini sasa? Kwa nini uko single?
Bado mdogo, lakini wakati ukifika nitapata mwenzangu na sheria zitafuata za kidini hivyo, lakini kwa sasa sijawahi kuwa na mahusiano kabisa, sijawahi na sina mahusiano, labda Mwenyezi Mungu akinijalia Napata mahusiano yangu.
Haujawahi kabisa. Okay, mwanaume au mkaka wa aina gani ukimuona kabisa unasema ah, sasa hivi vitu vyangu kabisa?
Mimi cha kwanza, mimi mkaka yoyote ni vitu vyangu, imradi tu awe mwanaume kamili, asiwe mara huku yupo huku yupo. Ehe, mimi sina vitu vyangu, maana nikisema mkaka huyu fulani nikimwona ndo vitu vyangu, akija na mimi kwangu kwa vigezo hivyo, sitaondoka nyumbani.
Boye akija mrefu, mfupi, mweusi, twende.
Ni sawa, imradi tu awe mwanaume kamili, wale walioambiwa mateso.
Star gani Tanzania ni crush wako una wish ah, jamani huyo kaka angekuwa mchumba wangu huyu?
Bado sijawahi kutamani.
Kweli? Unamaanisha kwamba Tanzania hamna mastaa ambao wanakuvutia kwa namna yote ile wa kiume?
Wananivutia, lakini sio kuwa mpenzi wangu. Kwanza mimi sipendi kutoka na kuolewa na star, sipendi. Napenda tu niolewe na mtu ambaye hajulikani huko, wa huko Iringa, huko Mafinga. Hivyo sio kuolewa na star, sio ndoto yangu.
Tukikuwekea hapa nani Zuchu, nenda na yupi na kwa nini?
Zuchu.
Kwa nini?
Kwa sababu nampenda Zuchu, mbunifu. Hata kwenye kazi yake, yani napenda anavyofanya kazi yake, anajua kuimba, anajua kucheza, anajua kuandika. Yani nampenda Zuchu kusema ukweli, anafanya vizuri.
Diamond, Alikiba, Harmonize, tunaondoka na nani? Kwa nini?
Diamond.
Wewe familia ya WCB unaipenda?
Naipenda, wanafanya vizuri, lakini sio uongo, ni kitu ambacho kinaonekana. Unajua kazi nzuri ikifanyika inaonekana, na kazi mbaya ikifanyika inaonekana hii ni mbaya.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.